Naitwa Baba Rabiati. Leo tarehe 19 dabi Simba na Yanga. Simba hataki kufungwa mara ya nne, lakini hataki asitake na anafungwa mara ya nne. Na hapa msinishangae kubeba korodani za ng'ombe. Leo nimeenda kumkata ng'ombe porini ili nije nimuoneshe kwamba Simba ni mbovu. Sisi tulikuwa tunachukua kombe la ligi ya ndani, Simba atachukua korodani za ng'ombe atanyanyua juu. Siko amenielewa hapo? Leo lazima kinanuka. Atake asitake mtani anafungwa. Mimi ni mtu, mimi na wachezaji, nina Boka, nina Ucho, nina Djigui Diarra, nina mtu mmoja anaitwa Aziz Ki. Mpaka sasa hivi Hamisa akaacha kuchechemea Zuni. Alikuwa kila saa anachechemea Hamisa. Sasa namwambieni William Koro ajue kwamba leo anawekwa. Anafungwa. Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga tunaoitaka. Tunashinda mara ya nne na tunambomoa. Kiswahili kizuri ni korodani za ng'ombe za kiume, yani sehemu za ng'ombe za kiume za chini nimezikata na ng'ombe jafa, na nikitoka hapa naenda kumrudishia ng'ombe. Hizi hapa zinaonekana hii hapa. Kaikamate vizuri. Na hiyo ni. Alafu alionunua kisu ni William Wakoro. Nimemkata kabisa yani unaona? Utani wa jadi lazima wataniwe kwamba timu inayofeli lazima tuitanie. Hili ndio kombe la Simba. Sisi tukawa tunanyanyua kombe la Simba la nini la ngao ya hisani. Simba atanyanyua hili hapa, hili. Korodani za ng'ombe hizi za kiume. Nimelilipia kabisa.
Wapi hiyo?
Oya, Makolo, William, Emediali, njoo mchukueni korodani hizi mziweke kule Msimbazi, ndio kombe lenu. Hili hapa. Huo ni ukweli. Unaona? Alafu yani naimaanisha hapo nimeshamaliza Ateba. No, sikiliza, Ateba hawezi kunifunga, anadanganya danganya. Leo Ateba chezi, akiingia tu kidogo anaumia mguu afa anatoka. Mtaniambia. Mimi ndo mtu. Au niweke hadi? Mnataka hadi? Sogea huko nisonga kunusisha nyama. Sikilizeni, naomba muirekodi. Narudia tena. Kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu, Yanga ni nzuri. Naweka hadi William wa Simba, William Kulima yule koro.
Nakusikia.
Kama Simba leo atanishinda au tutasuluhu, naomba washabiki wa Simba wasiniogope kabisa. Hiki kichwa changu wakikate, alafu akishamaliza kukikata ile kichwa wakipige mpira. Alafu watengeneze timu ya ubaya ubwela na Simba. William wa Simba ndo awe namba 2, ndo akikanyage kichwa. Alafu Selina Kilimani mnalavoda ndo awe refwa. Kichwa kipigwe pasi ya kwanza, pasi ya pili, pasi ya tatu. Alafu wakimalizia na penalti. Alafu na serikali hilo swala silingilie. Kichwa changu kikatwe, kipigwe penalti na mpira. Kama Simba leo atanishinda.
Mama Rabi hata akiona tunakutesa.
Mke wangu Mama Rabi hata akisema mume wangu kata ziwa la kushoto, piga mpaka kichwa. Mwanangu Rabi ati baba mfinya. Mama yangu akisema mwanangu piga tumboni nikotoka huko kwenye tumbo. Na serikali yasingilie. Leo Simba anafungwa. Kikosi cha Yanga kitachocheza. Nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni vizuri. Hapo mwanzo Mungu alipomaliza kumuumba Adamu, baadaye akamuumba mtu anaitwa Digi, Digi, Diarra. Yule mtu anadaka mpaka radi. Radi akija anazuia mlango huo, apenyi mtu. Alafu kuna mtoto mmoja ametoka kisiwani Zanzibar, alikuja na mguu anakanyaga lami, anakanyaga maji. Azami aliomba dua, akawa anakanyaga juu ya maji. Anaitwa huyu hapa Baka. Alafu kuna mwingine anaitwa Jobu. Huo ni ukuta. Kuna mtu mmoja katoka Kampala, juzi alikula sahani 300 za pilau, anakula nyama, anakunywa dumu, anakojoa dumu moja lita 5. Huyu anaitwa nani? Haucho. Ni mtu mchezaji anayejua kuvaa, kuliko wote anajua kuvaa. Aucho huyo. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Boka, ni mrefu kuliko twiga. Alikachukua kashabarara akakabusu hapa akakarudisha chini. Bo! Bo! Huyo hapa bo! Bo! Boka. Alafu kuna mtoto wa Kitanzania. Huyo mtoto ni mbishi kishenzi. Ana mguu mrefu, ana vyuma, anaitwa nani? Huyo hapa nani? Huyo hapa nani? Muzize. Muzize. Kuna mtu mmoja alimbemenda kule. Alikuwa anaitwa Chama.
Alikuwa utafikiri ana miaka 60, kumbe ana miaka 18. Sasa hivi anakula. Juzi kala kilo ngapi najua? Kilo 300 na ng'ombe mzima kammaliza. Akienda toilet anachelewa kutoka, anajaza mpeke yake. Anaitwa Chama. Yule sio mtu, sasa hivi ni mashine. Anafunga goli 2. Na wa mwisho kabisa namalizia wa mwisho. Oya mwanangu mdashiliaya hapa. Ndio imaliza kikosi. William wa Simba leo unafungwa goli 4. Mnikate kichwa mkipige penalti na serikali haitaingilia. Hizi ni korodani za ng'ombe ndugu waandishi wa habari. Hizi ni korodani. Hili ndio kombe la Simba. Nikimaliza hapa mimi na William tunaenda kuzibanika, tunazitafuna. Baba Rabiati. Naam. Naam. Ushindi kwa ajili ya nani? Leo ushindi ni kwa ajili ya, sitaki kumtaja, shakufa. Sitaki kuongea naye. Ila anyway, wana Yanga wote kwanza sasa hivi weke hela mfukoni. Tarehe 20 kila mtu afanye starehe anayoitaka. Mimi kwangu watoto wazuri tu. Kila mtu afanye starehe. Washabiki wa Simba wote kwanza leo nunueni vitambaa vya 500 500, tarehe 20 mkafuteni machozi mnalia. Wanakufa. Washabiki wa Simba kwanza sasa kila mtu ana viburudisho vingi. Diamond anaimba, Alikiba anaimba, Misabini anachekesha. Washabiki wa Simba wote mnaompenda Mwanawali wa kike, Simba haitawafurahisha. Ni bora mkasikize nyimbo ya Mwanawali iwafurahishe. Unajua inaimbwaje? Wamefulia oh, wanaromba ya zao, wamelea, wamelea, ikawafurahishe. Au akasikiliza Harmonize, ameloa, amenyeshewa na mvua. Leo Simba anawekwa wana Yanga, leo Simba anakufa goli 4, atake asitake. Nimemaliza.
Asante.
Ya, nimemaliza Baba Rabiat. Goli 4 5 anakufa 4, yani Simba anakufa goli 4, wanikate kichwa changu. Simba anafungwa leo, anakufa ubaya ubwela, ubaya ubwege, ubaya ubwege, kitambaa cha kufutia machozi. Simba leo anakufa. Hizi ndio korodani za ng'ombe. Kuna mnikate kichwa mkipige penalti na serikali haitaingilia. Hizi ni korodani za ng'ombe ndugu waandishi wa habari. Hizi ni korodani. Hili ndio kombe la Simba. Nikimaliza hapa mimi na William tunaenda kuzibanika, tunazitafuna. Baba Rabiati. Naam. Naam. Ushindi kwa ajili ya nani? Leo ushindi ni kwa ajili ya, sitaki kumtaja, shakufa. Sitaki kuongea naye. Ila anyway, wana Yanga wote kwanza sasa hivi weke hela mfukoni. Tarehe 20.